Nilikuwa nawaza na kwenda Maka, lakini wakati mwingi katika safari hii inahitaji sana uwezo. Basi nilikuwa nikimuomba Mungu, hata sijui ni namna gani labda ningeweza kwenda, lakini nilikuwa nikimuomba Mungu. Wakati mwingine nilikuwa natamani hata kulia kwamba itokee tu Mwenyezi Mungu na mimi unibariki niweze kufika. Mpaka nilikuwa nawaza hivi, kuna mashirika nasikia huko Dar es Salaam kwamba huwa yanapeleka watu. Ehe, na mimi nilikuwa nafikia naomba hivyo basi, kama ikitokea litakuwa jambo zuri. Basi katika hayo mawazo, kumbe na Mungu naye anasikia dua za mja wake. Ikatokea tu kwenye harusi ya mwanangu huyu Mwijage, akawa ameniita pale mbele kunipa zawadi, hata sikujua ni kitu gani. Basi pale ndo akawa ametoa ahadi hiyo kwamba atanipeleka Maka. Basi nikajua Mwenyezi Mungu kumbe anasikia maombi. Ehe. Na kuanzia wakati ule nikawa tu naendelea kumuomba na kumshukuru ili jambo liweze kutimia. Na kweli likawa limetimia kwa kuanza hatua zile za kutafuta visa, kuitwa huku kuja kufanya semina kwa ajili ya safari. Basi ikafika mpaka tulivyoondoka na kwenda kule. Basi na kule kuna mafundisho tu mengi, mafundisho mengi pale. Kwanza kabisa sisi binadamu wote ni kwa mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu muumba Allah, huyo huyo, na huyo mmoja ni kwetu sisi wote. Hizi tofauti ambazo tunazo za makabila, nchi, ndo raha yenyewe ya duniani kuishi. Hivi ingekuwaje dunia kama vitu vyote vingekuwa sawa sawa? Kumbe katika hizi tofauti tofauti ndio ubora wetu kote, kwamba wewe unaweza hiki, utakipata kingine kwa huyu, na yeye atapata kingine kutoka kwako. Basi huo ndo ubora, na ndio maana akaweka usiku na mchana, akaweka mbingu na ardhi, akaweka majangwa, akaweka misitu, akaweka maji yanatiririka. Yote hiyo ni katika tofauti za kutegemeana. Basi somo kubwa la kule nililopata ni kwamba wote kwa Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu anatuona sisi wanadamu kama kitu kimoja tu. Ehe. Yaani yanayotofautisha ni mambo madogo madogo tena ya kiduniani haya. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kule hakuna utajiri, na hiyo unaliona kwa namna ambavyo mnafanya ibada ile, mnavyolala, hata kwa wanaume vile wanavyovaa, hakuna tena masuti kule wala nini. Wanavaa nguo za aina moja, na ikifikia kulala chini mnalala wote chini, na mtu unaridhika kabisa. Basi hilo ndio jambo kubwa sana. Kila wakati tujione pamoja na tofauti zetu duniani, lakini wote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mmoja, na Mungu huyo mmoja ni kwa ajili ya sisi wote. Basi ni muhimu tu tupate baraka zake, maana baraka Mwenyezi Mungu anamjalia yule anayemtaka. Baraka ni kibali, ni kibali ambacho kitakuvusha katika raha, ni mtelezo, hata katika magumu utapata akili ya kufanya ili utoke humo katika hayo magumu. Asiyebarikiwa huwa akifikia hatua ya kukwama, anakwama kweli. Lakini ukiwa na baraka lazima akili yako itafunguka na utapata namna ya ufumbuzi wa mambo yako. Basi la muhimu duniani ni kuomba baraka zake Mwenyezi Mungu ili tuweze kuishi kwa namna tunavyotaka na kwa kupata radhi zake Mwenyezi Mungu. Ndicho nilichojifunza mimi huko.
Mashallah. Shukrani sana na hongera kwa kuweza kutimiza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Lakini pia nirejelee tena kitu ambacho nilishawahi kukisema kabla. Unapofanikiwa kwenda Maka na kurudi, miongoni mwa madhumuni au dhamira ya ibada ya Maka ni kuweza kumfutia madhambi yake mja. Yaani mja yote ambaye atafanikiwa kwenda Maka na kurudi akifanya ibada